Tukisema watoa huduma yote ni kwa sababu ya kufikiri labda atapata haraka utajiri, lakini ni vizuri wote tukafanya vizuri kwa uaminifu kusudi uendelee, wao waendelee kuhudumia, kupata na huduma za mfuko hizi, na mfuko uendelee kuhudumia watu wengine. Yaani hakuna sababu, kwa sababu ukipatikana umefanya fraud tunakufutia kibali chako, na tukifutia kwa sheria sasa hivi basi ndio umefungwa kabisa. Kwa hiyo ni si vizuri, tumefungia hospitali kadhaa kadhaa tumezifungia, lakini mpaka sasa kama 4 hivi. Tumewafungia hospitali kama 4. Lakini tunachoomba tu, nadhani mabadiliko pia yanakuja. Alafu kuna kitengo chetu cha fraud. Kikupata kwanza ni criminal, unapelekwa mahakamani na kufungiwa pia. Kwa hiyo hakuna sababu, kwa sababu tunayo tabia ya kuongea na wadau. Tukizungumza wadau hapa maanake ni wale wanaotoa huduma, wateja wetu wanachama, wafanyakazi, na kuna waratibu wa bima afya katika maeneo yanayohusika. Kwa hiyo tukija hapa sisi tunapewa, tunapozungumza na watu walio kwenye field, kama ni watoa huduma wataeleza matatizo wanayoyapata kwa kutumia mfuko wetu, na sisi tukiambiwa basi tunaenda kuangalia sasa tufanyeje. Na mpaka sasa hivi mfuko wa bima afya sasa hivi kama nilivyosema tuna cover Tanzania kama 33%, lakini vituo vya kutolea huduma viko 7,600, na hivi ni vituo vile vya serikali, vya watu binafsi, vya madhehebu, vyote vipo katika orodha yetu. Kwa hiyo mwanachama wetu sisi anaweza kwenda kutibiwa popote katika hivyo, popote pale, na lengo ni kwamba wawe karibu zaidi na huduma. Sio mtu anakuwa bima afya hapa naondoka hapa apande mpaka Dar es Salaam, ni mbali. Lakini kwa upande wa pili nayo serikali, ndio maana mnasikia hapa kwamba wanajaribu kuanzisha vituo vingi kadri iwezekanavyo, kusudi mtu asitumie muda mwingi kwenda mahali kutafuta huduma wakati inapatikana pale pale.
Sasa tunazo takwimu za nchi nzima, sio lazima niziseme, lakini kwa Arusha, tuko Arusha, nazungumzia Arusha, kuna duka la dawa moja tumelifungia hivi karibuni, limejihusisha na masuala hayo ya wizi. Lakini pia kanda ya Ziwa kule tulibaini mtandao mmoja ambao unahusisha hospitali, vituo, navyo tumevifungia. Lakini mbali hapo Dar es Salaam kuna hospitali kubwa tu ambazo nazo tumezifungia kwa ajili ya masuala haya ya wizi. Na kiasi cha fedha, mfano kwa mwaka mmoja tumeimarisha sasa hivi tunacho kitengo kinasimamia masuala ya fraud. Katika mwaka mmoja tumeweza kwa haraka sana kuweza kubaini, hicho kitengo kimeanzishwa ndani ya mwaka huu mmoja, tumeweza kubaini fedha takriban bilioni kama 4 ambazo tayari watu wa huduma walikuwa wametuletea vitu ambavyo si sahihi, na hizo tumeweza kuzirudisha, na tayari tuna makubaliano na wenzetu wa PCCB kwa wale tunawakabidhi kule, basi kama chombo cha serikali kinaendelea kushughulika nao. Kwa hiyo tunakiri masuala haya yapo, na mfumo wote wa bima unakumbana nayo madai ya kugushi, lakini sisi tumeimarisha mikakati na sasa hivi tunabaini, lakini kubwa zaidi tunaweka mikakati ya kuzuia, maana wizi mwisho wa siku sio kuimarisha kukamata wezi, tunachoimarisha sasa usiwepo wizi.
Watu wengi ambao wanaugua ndani ya familia yangu, lakini wale wategemezi ambao wananitegemea. Na nilipokuwa pale ndani niwapa mfano kwamba mama yangu mimi alifariki mwaka jana mwezi wa 4, alikuwa na ugonjwa wa sukari na figo zake bahati mbaya zote zilifeli. Alitakiwa tu aende pale CCBRT akapigwe sindano. Kuna muda fulani sukari ina tabia ya kutaka kupofuka, lakini ukiiwahi unaweza kupata ahueni. Sindano moja ilikuwa ni 1.5 milioni na alitakiwa achome sindano kama tatu. So ukiangalia 4.5 sio kiasi kidogo, na sio kila mtumishi, kila Mtanzania anaweza kukimudu. Lakini bado akawa anafanya dialysis kwa wiki mara tatu. Mimi nilikuwa naamua tu aende Regency au aende hospitali gani zile kubwa kubwa, na nilikuwa napata jeuri ile kwa sababu ya ile kadi yangu ya bima ya afya. Nisingekuwa na ile kadi nikawa nasema nitoe mfukoni nilipe, nadhani ilikuwa ni kwa siku ni kama 300,000 400,000 kila anapofanya dialysis. Sasa niambie, kama kwa siku 300,000, kwa wiki anakwenda mara tatu, maana yake ni 900,000, kwa mwezi ni shilingi ngapi?
Naitwa Navin Agarwal. Mimi ninawakilisha kampuni ya NSK Hospitals Limited. Mimi ni mojawapo wa madirectors. Sisi tuko mkoa wa Arusha, tunatoa huduma mbalimbali sasa vya vipimo, tunakubali bima ya NHIF na Pia na mabima zingine pia mbalimbali na private ya serikali ya NSSF pia. Sisi tunaona ni mfuko bora, ni mfuko nzuri, na sasa hivi wana scheme mbalimbali, wa kampuni nyingi wamekuwa wamejisajili na NHIF, kwa ina maana ni wadau kubwa kuleta na ni wagonjwa wengi wa kwetu ni wa NHIF.